Mtazamaji, picha hizo ambazo umeweza kuziona hapo wakati kipindi kinaanza ni picha mbalimbali ambazo zinaonyesha eneo jirani na reli ya SGR, kilomita kama 2 au 1 kutoka barabara kuu ya Dodoma Dar es Salaam, hatua kidogo kutoka katika mji wa serikali wa Mtumba, barabara ya kuelekea katika chuo kikuu cha Dodoma. Eneo hilo ni moja kati ya maeneo ambayo chama cha ushirika wa fedha, akiba na mikopo cha Hazina SACCOS kiliweza kununua kutoka kwa iliyokuwa mamlaka ya uendelezaji makao makuu CDA kwa ajili ya kuuzia wanachama kuweza kujenga nyumba za makazi na nyumba za biashara. Lakini vile vile katika picha hizo umeweza kuona eneo la Ndengengo ambapo chama cha ushirika wa fedha maarufu kama SACCOS cha Hazina kimenunua takribani hekta 22 na robo tatu kwa ajili ya uwekezaji. Ni eneo moja kubwa sana na liko katika kilele cha eneo la Ndengengo ambapo makao makuu ya Tanzania jiji la Dodoma unayaona kwa chini yote kwa umaridhawa kabisa. Mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Mbuyu wa Chamwino mahususi kukuonyesha mchango wa sekta ya ushirika katika kujenga makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, katika kipindi hiki utakwenda kuwashuhudia watu watatu ambao kila mmoja ataweza kukupa maelezo kuonyesha ni kwa namna gani kwamba sekta ya ushirika licha ya kuondoa umaskini miongoni mwa wanachama wake, lakini pia sekta ya ushirika ina mchango mkubwa sana katika uchumi na uendelezaji wa miji wetu. Tukirudi kwenye historia, leo hii ukienda katika halmashauri ya manispaa ya Moshi, pale katikati ya manispaa ya Moshi utakuta kuna jengo linaitwa Kahawa House, lakini kuna jengo jirani pale ya Kahawa House linaitwa KNCU Motel. Yote haya ni majengo ya chama kikuu cha ushirika katika mkoa wa Kilimanjaro. Wameweza kuchangia maendeleo ya Moshi. Ukienda Mwanza kuna jengo la Nyanza Cooperative Union. Kwa hakika sekta ya ushirika ina mchango mkubwa sana, na leo sasa tunakwenda kukuonyesha kwa namna gani ambavyo sekta ya ushirika imechangia na inaendelea kuchangia katika kuona kwamba Dodoma inakuwa na hadhi na inafikia kiwango cha kuwa makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza hapa tutaweza kumshuhudia meneja mkuu wa chama cha ushirika wa fedha kwa maana ya Hazina SACCOS akikwambia historia ya uamuzi wa SACCOS ya Hazina kuamua sasa kuwekeza katika maeneo ili mosi kuwapa nafasi wanachama wa Hazina SACCOS kuweza kumiliki majumba au mijengo au nyumba za makazi, lakini papo hapo wakichangia kukua kwa jiji la Dodoma. Lakini pia atatueleza historia ya eneo hili la Njedengwa ambayo ni nyuma yangu. Jengo lile unaloona linalojengwa pale ni makao makuu ya wakala wa barabara hapa nchini TANROADS. Pale ukitoka TANROADS, jirani yake kabisa ndipo ambapo upo uwanja ambao uko juu kabisa wa Hazina SACCOS. Lakini mara baada ya kuwa ametoka Festo Mwaipaja ambaye ni general manager wa Hazina SACCOS, atafata hapo Bwana Abedi Mohamed Msangi ambaye huyu kabla ya kuvunjwa kwa iliyokuwa mamlaka ya usahihishaji makao makuu Dodoma CDA, yeye ndiyo katika ile mamlaka alikuwa ofisa anayehusika na uwekezaji. Moja ya maeneo ambayo CDA iliwekeza ni pamoja na ile eneo kulipima na kuweza kulifanya sasa liweze kuvutia wawekezaji wa kuweza kununua haya maeneo ambapo ni pamoja na Hazina SACCOS. Mtazamaji, kwa hakika unakwenda kupata darasa zuri kabisa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata mji au jiji la makao makuu bora kabisa, lakini sekta ya ushirika haiko nyuma katika kuona kwamba Dodoma hii kwa hakika inapata hadhi ya jiji na makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Njedengwa ni eneo ambalo lipo katika jiji la Dodoma nchini Tanzania. Eneo hili lilinunuliwa na chama cha Hazina SACCOS mahususi kwa ajili ya uwekezaji. Uwekezaji huu ni muhimu na umejikita katika kuungana na juhudi za serikali katika kuendeleza jiji hili la Dodoma. Tunasema hivi ni kwa sababu tumejilenga katika uwekezaji katika mahoteli, hoteli za nyota 5 na 4, lakini pili, kwenye hili eneo tumejikita katika uwekezaji katika maduka makubwa Alimaarufu kama shopping malls. Eneo hili tunatamani liwe kama vile tunavyoiona Mlimani City jijini Dar es Salaam. Naamini wasikilizaji mtakubaliana na mimi kwamba kwa sisi ambao tunaifahamu Dodoma, pamoja na kasi yote ya kukua kwa Dodoma, mpaka sasa hatuna kitu kama hicho. Kwa hiyo njozi ya Hazina SACCOS ni katika kuona kwamba tunauweka mji huu wa makao makuu ya nchi katika sura ya kimataifa na kidunia kwa ujumla, kwa kuwa na vitu muhimu kama hivyo. Sambamba na hivyo, tunatarajia kuwa na majengo ya ofisi za kisasa. Eneo hili mtakubaliana na mimi pia, ukiangalia tunazungukwa na maofisi makubwa ikiwemo pamoja na Tume ya Uchaguzi, tupo pamoja na ofisi za TANROADS, tupo pamoja na maofisi mbalimbali ambayo yanatuzunguka na sisi. Kwa hiyo ukijumulisha pamoja na sisi, mtakubaliana na mimi eneo lote hili litaenjoy kitu kinaitwa economies of scale, kwa maana kwamba kwa umoja wetu serikali hata ikiwekeza katika miundombinu, basi kutakuwepo unufaikaji mzuri kwa sisi wote ambao tunakaa katika mazingira ya hapa. Nipende tu kusema kwamba eneo hili imefika wakati sasa tunahitaji mwekezaji, kwa sababu tumeisha jiridhisha kwa kufanya tafiti kwamba eneo hili ni muhimu, linawekezeka na mwekezaji hapa ana uwezo wa kujipatia kipato na kurudisha pesa yake yote, lakini si yeye tu, pamoja na chama kubaki na chochote ambacho kitasaidia wanachama wake na chama kwa ujumla. Lakini zuri pia katika hili nimesema, kumbuka tunafanya pia kama jambo ambalo tuna support juhudi za serikali. Hebu piga picha kwa hivyo vyote nilivyovisema. Namba moja, tutaongeza ajira kwenye uwekezaji wote ambao tunaupata. Namba mbili, tunaenda kukusanya kodi ambazo zimesimama kabisa kwa kutokana na vipato vyote ambavyo tutakuwa tumeviweka hapa. Lakini la tatu, tunaenda kutengeneza amani, kwa sababu eneo hili kwa uwepo wetu ni lazima tutaongeza ulinzi katika maeneo yote haya. Lakini ninachokipenda zaidi, sisi kama chama Hazina SACCOS tumekuwa tukijihusisha siku zote na huduma kwa jamii. Sisi kwa kupata mapato hapa yatatuongezea uwezo wa kuwafikia wanajamii katika kutoa misaada mbalimbali. Lakini sio hao tu, kwa sababu ajira kubwa pia tunatarajia tutawaajiri watu ambao wanazunguka maeneo ya hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, eneo hili mfumo wake wa uwekezaji tutawekeza kwa namna ya ule utaratibu unaitwa BOT au jenga, endesha, rudisha. Kwa lugha ya kigeni tunasema build, operate and transfer. Huu ndio mfumo ambao tunauona kwamba utafaa. Ni kwa nini tunafanya hivi? Tunatoa nafasi kwa mwekezaji kwamba aweze kujipatia chochote kama mfanyabiashara, lakini chama kiendelee kumiliki eneo lake, kwamba mwisho wa siku tuweze kurudishiwa mali yetu, na sisi kama wanachama sasa tuendelee kufurahia maisha kama ambavyo tuliyakusudia, na nchi yetu tuendelee kuendelea kuzalisha na kuimarisha mahusiano ya kiushirika wa akiba na mikopo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hapa ni mahali sahihi, ni mahali ambapo ukija kuwekeza hautajuta, ni mahali ambapo kwa nini napasisitiza kwamba ni mahali sahihi na hautakuja kujuta? Hazina SACCOS yenyewe tuko chini ya Wizara ya Fedha, ambapo hata ukitaka kufanya vetting kabla hata hujafika mahali popote, sisi tuko wazi kwamba pitia mifumo yoyote ambayo unaifahamu kujiridhisha kwamba hiki kitu ni genuine kiasi gani, Hazina SACCOS ni genuine kiasi gani, utakubaliana na mimi kwamba hapa ni mahali sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu, kama una uwezo wa kuwekeza katika sehemu mojawapo kati ya sehemu zote ambazo nimekwisha kuzisema, unaruhusiwa. Lakini kama una uwezo wa kuwekeza katika maeneo yote, Pia unaweza kuja kuwekeza. Lakini kama wewe na rafiki yako mkaamua kuungana, mkasema kwamba sisi labda tunatamani tuwekeze katika mojawapo wa hizo units, unaruhusiwa kwa sababu eneo ni kubwa. Eneo hili lina square meter, lina ekari 22. Kwa hiyo hili eneo limegawanywa kwenye vipande kama vile ambavyo nimekwisha kusema. Wewe una interest ya shopping malls, eneo lako tunakutengea. Wewe una interest kuendesha maofisi, eneo lako tunakutengea. Wewe una interest ya kuendesha mahoteli, eneo lako tunakutengea. Wewe una interest ya kuendesha recreations, eneo lako tunakutengea. Kwa hiyo unaweza ukaona pia aina ya flexibility ambayo tumeiwekeza kwa wawekezaji, na sisi tungefurahi pia kuona wazawa wanakuja kuwekeza kwenye hili eneo, kwa sababu tunaamini sana katika kukuza mzunguko wa pesa ndani ya nchi kuliko watu wengine. Hatusemi kwamba hatuwahitaji watu wa nje, tunawahitaji sana, lakini kama wangetokea wawili, wa nje na wa ndani, ningempa kipaumbele wa ndani. Hazina SACCOS tunawaalika na tunawakubali na tungetamani sana kufanya kazi na taasisi za umma ambazo zinajishughulisha na mambo kama haya. Kwa mfano, NSSF kama wataonyesha interest ya kuja kufanya hii kazi, sisi hawa tutawapa kipaumbele namba moja. Watumishi Housing kama wakiwa na interest ya kuja kufanya kitu kama hiki, tutawapa kipaumbele namba moja, na wengine wote wa namna hiyo, kwa sababu ukinisikiliza katika maongezi yangu ya awali, tumesema kwamba Hazina SACCOS namba moja kipaumbele chetu ni kwa Mtanzania au taasisi ya umma ambayo iko tayari kuja kuwekeza hapa. Kilichopo ambacho napenda nitoe confidence kwa watu kwamba eneo hili ni mali ya Hazina SACCOS, ni mali ya wanachama wa Hazina SACCOS, ambao kizuri sana kwenye hizi taasisi nyingi za umma miongoni mwao ni wanachama wa Hazina SACCOS. Kwa hiyo kwa kuja hapa unaendesha kitu ambacho ni cha kwako mwenyewe. Kwa hiyo hata commitment tunaamini kwamba utafanya kwa commitment ya hali ya juu. Umekaa kama mfanyabiashara hapa, lakini umekaa kama mmiliki. Ushirika unakaa na sura halisi ya kiushirika. Eneo hili tunachokifurahia, sio Hazina SACCOS ndiye ambaye amefikiria kufanya uwekezaji mahali hapa, ni serikali chini ya CDA ndio waliolitenga eneo hili kuwa eneo maalum kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo hata wakati tunanunua mahali hapa, kabla hatujafanya chochote, miongoni mwa vitu vilivyotuleta hapa ni kwa sababu eneo hili tayari lilikuwa liko na lami. Huku ilikuwa ni poli, lakini kulikuwa na lami ambayo mpaka leo hii lami zipo. Eneo hili kuna umeme, eneo hili kuna maji, na tayari kuna ofisi ambazo ni ofisi kubwa na zinaendelewa kujengwa kila wakati. Tuna ofisi kama Road Fund, wao ndio wa kwanza kabisa kufika kwenye ile eneo la Njedengwa kwanza ujenzi. Tuna eneo kama Tume ya Uchaguzi, ndio majirani zetu kabisa. Ni majirani zetu kabisa, na taasisi zingine zote ambazo zinaendelea kujengwa huku zote zinapita kwenye barabara za lami. Kwa hiyo ukija huku Njedengwa hautachafuka kwa vumbi, hautapata shida ya kutafuta sola. Na eneo ni kitu ambacho hakijafungiwa kwenye box au kwenye chumba. Eneo liko nje. Ndio maana nalitangaza publicly kwamba eneo tupo, eneo linaitwa Njedengwa, eneo la uwekezaji. Tupo mkabara na ofisi au majengo ya TANROADS pamoja na Tume ya Uchaguzi. Na kizuri zaidi, unavyokuwa ukielekea kwenye hilo eneo, Tumeweka vibao kabisa kwamba hili eneo ni la Hazina SACCOS. Kwa na barabara ya lami inalizunguka hilo eneo. Kwa unaweza ukafika kiurahisi kabisa. Ukitokea UDOM ambao ndio njia nzuri zaidi, unakunja kushoto kama unalifuata jengo la Tume ya Uchaguzi, utaanza kupata mwongozo wa vibao. Kwa maana ya kuliona eneo, utaliona namna hiyo, huhitaji hata mwongozo, utaona kwa macho yako. Lakini namba mbili ni kwamba kwa habari ya nyaraka, sisi tuna hati ya umiliki wa hilo eneo. Kwa ukihitaji kujiridhisha umiliki wa hilo eneo, tunakukaribisha sana kwenye ofisi zetu ambazo tuko Dodoma, Treasury Square, ofisi za Hazina SACCOS. Tuko pale, utakuja tutakuonyesha umiliki wa hilo eneo. Lakini namba tatu, nimeongelea pia kwamba hili eneo tumeshalifanyia feasibility study. Hata nyaraka ambazo tumefanyia hizo study. Na nikuongezee tu kwamba study hiyo haijafanywa na watu ambao ni wa kawaida kawaida tu. Tuko serious sana na huu mradi. Bodi ya Hazina SACCOS iliunda kamati maalum ya wataalamu wenye background mbalimbali ambao wako independent, ikapeleka mapendekezo kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Wanachama wakaidhinisha. Mwenyekiti wa kamati hiyo aliyeratibu zoezi zima la kuandaa hiyo nyaraka ni Profesa Esther Ishengoma kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Biashara. Alikuwa akisaidiwa na CPA Paul Birabaya ambaye yeye ni mbobezi katika mambo ya fedha na manunuzi. Yeye ni mkurugenzi wa fedha katika kule PPRA. Tulikuwa na mtaalamu kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi ambaye ni mtaalamu wa mambo ya majengo. Kwa sababu kumbuka stori zote hapa naongelea habari za majengo. Kwa ni lazima tuwe na test ya majengo. Dr. Mnisi. Lakini pia tulihitaji kuona masoko yetu hapa ndani yanaendaje. Tulitumia wataalamu pia kutoka Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Lakini pia kwa ajili ya hizi taarifa kuwa independent, tukawepo na wataalamu kutoka PCCB. Lakini tukawepo na wataalamu pia wa mambo ya sheria. Tukawa na mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu kwa ajili ya kutuongoza na kutusaidia ni mambo gani tuiangalie ili tusikiuke sheria. Lakini pia tulijaribu kuangalia hata mambo ya uwekezaji. Tukawa na mtaalamu kutoka TIC. Lakini zuri zaidi ni kwamba document yetu tumeisha iloji TIC. Kwa pamoja na maneno yangu yote haya ninayosema, unaweza ukatembelea TIC, utaona document yetu pale. Kwa hiyo hii ni namna ambavyo unaweza ukajiridhisha juu ya eneo hili la uwekezaji la Njedengwa ambalo linamilikiwa na Hazina SACCOS. Niseme tu kwamba sisi tunajipambanua kwamba kama Hazina SACCOS tunachojivunia ni huduma bora kwa haraka na gharama nafuu kwa mwanachama. Sasa unapoongelea habari ya haraka, manake ni ninyi wenyewe kujinoa na kujipanga namna ya kutoa huduma.
Lakini inapokuja swala la gharama nafuu, hapo unaongelea shilingi, kwa sababu kama taasisi ya fedha, hasa SACCOS au microfinance kwa ujumla, hatuko pale kwa ajili ya faida, tuko pale kwa ajili ya kulinda uendelevu. Kwa hiyo ukisema gharama nafuu, manake unaongelea aidha gharama za uendeshaji zishuke au utafute vyanzo mbadala, kwa sababu mwisho wa siku unataka hiki chama kiendelee kuwepo leo na kesho na kesho kutwa. Kwa sasa, kwa ajili ya kulinda hili swala la gharama nafuu, uongozi wa Hazina SACCOS haulali kufikiria ni namna gani tunaweza tukatoa vyanzo vingine mbadala ambavyo havimuhusu mwanachama moja kwa moja, haimkamui mwanachama. Wako watu ambao wanasema labda tutoe hii hapa tuongeze chaji hii kwa mwanachama. Sio njozi ya Hazina SACCOS. Hazina SACCOS ndio maana ikafikiria, ikafanya projection na kuona mradi huu ukiwekezwa na mradi huu ukianza kutengeneza pesa, pesa hii ikaingia, itafuti matumizi makubwa sana, na matumizi haya lazima yaende kuwagusa wanachama katika aspect mbili. Moja, kuona namna gani tunaweza tukapunguza riba kwenye mikopo kutokana na kipato hiki hapa, lakini mbili, tukawalipa riba juu ya akiba zao, kwa sababu sisi tunaamini mambo yote hapa yanafanyika ni kwa sababu ya akiba za wanachama ambazo walijinyima kuwekeza kwenye chama hii kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Kwa kama chochote kimepatikana, ni muhimu kuwarudishia kwa sehemu. Hiyo ndio ndoto kubwa ya Hazina SACCOS katika huu mradi, na kwa ukubwa wake kabisa kabisa. Move ambayo tunaenda nayo, niseme tu kwamba wakati tunauanzisha huu mradi hatukueleweka haraka, lakini kwa kadri tunavyoenda, mji unavyokuwa, huu mji wa Dodoma na eneo hili linavyoendelea, at least kila mmoja anazidi ku appreciate wazo la waasisi wa mradi huu. Si vibaya nikatamka bodi ambayo iliasisi mradi huu chini ya wenyekiti wa Eligius Mwankenja. Walifanya kazi kubwa leo hii, na nina uhakika hata mimi hapa na napita, kuna mtu miaka mingapi baadaye huu mradi ukitake off, yawezekana atakuja kutamka majina yetu ambao tumeukuta mradi hapa katikati na kuona kwamba unaendelea. Kwa hiyo natamani mtu fulani mwenye uwezo aje hapa pia kwa ajili ya kujenga legacy yake. Legacy hii ni ya kitaifa, sio ya Hazina SACCOS. Kwa sababu mradi huu, piga picha, umeweka kitu kama Mlimani City hapa Dodoma. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini umejenga hoteli ya nyota 5 hapa Dodoma. Hiyo ni hoteli ya kwanza. Soko liko wazi. Tuna viongozi wengi ambao wanafika mahali hapa wanahangaika sehemu za kuweza kufikia na kulala za viwango vya kimataifa. Tunasema Hazina SACCOS ndio suluhisho la changamoto za maisha kwa watumishi wa umma Tanzania bara. Kwa ukiwa mtumishi wa umma Tanzania bara, wewe una sifa ya kujiunga kuwa mwanachama wa Hazina SACCOS. Cha kufanya, unaingia kwenye mtandao wetu kwa maana ya website www.hazinasaccos.org. Ukiingia pale, maelezo yote ya namna ya kujiunga yako pale. Lakini niseme tu machache, ambayo yatakusaidia kukuongoza kufika pale. Cha kwanza, unalipia shilingi 50,000 tu ya Kitanzania. Ukishalipia shilingi 50,000, utalipia shilingi 500,000 tu kama hisa. Hisa hizi aidhuru unaweza usiwe na keshi kwa pamoja. Ziko njia mbili. Moja, kama mshahara wako na kuruhusu, unaweza ukakatika kwenye mshahara wako kwa maximum ya miezi 10. Lakini pia kama unalipa keshi, unaweza ukalipa hata kwa installment 500,000 hiyo. Ukalipa 100,000, 100,000, 100,000, miezi mitano au miezi mingapi, inaruhusiwa. Baada ya hapo sasa ndipo ile fomu yako ulioijaza, ulioipata kwenye hiyo website niliyoisema, utaituma kwetu kupitia kwenye either kwenye emails au kama ukatembelea ofisi, itakuja kwetu sisi kwa ajili ya kukupelekea kwa mwajiri wako ili uweze kuanza kuchangia sasa kupitia kwenye mshahara wako. Kima cha chini ni shilingi 30,000 tu na kuendelea kulingana na uwezo wako, kwa maana kwamba wewe kama una uwezo wa kuchangia 50,000, changia 50,000. Una uwezo wa kuchangia 100,000, changia 100,000, 500,000, hivyo hivyo kulingana na uwezo, kwa sababu sisi tunabeba wote, kwamba tunashughulika na watumishi wa umma wa kada zote. Na ukishajiunga kuwa mwanachama wa Hazina SACCOS, ukishachangia miezi 3 mfululizo, wewe una sifa ya kuanza kupata huduma za mikopo ndani ya Hazina SACCOS. Tunayo mikopo ambayo ni shindani mno kwenye soko hili la SACCOS. Nikupe mkopo mmoja. Kama unataka kusoma wewe, kama unataka kusomesha mtoto, au ukaamua kurudisha fadhila kijijini kwenu, sisi tunayo product moja inaitwa mkopo wa elimu. Mkopo huu wa elimu kwa mwaka mzima unachajiwa 5% at reducing rate, ambao maximum ni shilingi milioni 5. Kwa wewe umechangia, chukulia wewe ulikuwa unachangia shilingi 30,000 30,000, umechangia 90,000 na kulipia ile 500,000 na kiingilio cha 50,000, una sifa ya kukopa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kusomesha hao niliowasema. Lakini namba 2, ukipata shida ya msiba, umefiwa, hatusemi umefiwa na mwanao na nani na nani, umefiwa ni jambo la kijamii, sisi tunatambua hili. Umefiwa na anayekuhusu wewe, tuletee tu kile cheti, tangazo la kifo wanasema, una sifa ya kukopa mpaka milioni 3. Hii sisi tunasema ni suluhisho la changamoto za wanachama, kwa sababu tumeona uzoefu, unakuta kwamba umepatwa na msiba, inatuchukua muda mrefu sana sometimes kumobilize michango kwa ajili ya either kusafirisha mwili. Wewe chukulia uko Dodoma, unasafirisha mwili kupeleka Mtwara, unasafirisha mwili kupeleka Sumbawanga. Sasa itakuchukua muda mrefu kumobilize pesa ya kutosha ikupeleke mpaka huko. Kwa hiyo tunasema kwamba kama mwanachama unachukua hiyo kama mkopo, wako kuchangia watakuchangia, unakuja kuirudisha. Moja, imekujengea confidence, lakini pia imekujengea heshima kwenye jamii yako na ndugu zako wanaokuzunguka. Lakini namba 3, tunayo mikopo ya dharura. Dharura pia ukishachangia miezi 3 tu una sifa ya kupata hiyo mkopo. Dharura tunakopesha na yenyewe maximum milioni 5.
Lakini maisha unajua ni halisi. Maisha ni halisi, sio kufikirika. Mtaani yawezekana hata ndugu yangu mtangazaji hapa leo hii ukipatwa na changamoto, ukinipigia simu mimi nikakwambia sina, jirani yangu hapa anakopesha mkopo unaitwa mkopo wa kausha damu. Hata bungeni hapa tumeusikia kuonyesha kwamba ni kilio ambacho kipo kwenye jamii ya kwetu. Sisi baada ya kuliona hilo, Hazina SACCOS hatukunyamaza. Tukaanzisha mkopo unasema tuliza moyo. Tuliza moyo na Hazina SACCOS. Kwa maana huo tumekata kutatua changamoto zile za haraka. Mkopo huo maximum ni milioni 1. Na mkopo huo hauhitaji mdhamini, hauhitaji nini, wewe jaza fomu. Ukikamilisha kujaza fomu, hela zinakufuata nyuma. Kwa hiyo hizo ni product ambazo zipo za haraka, lakini tunazo product zingine ambazo ni kubwa, tunakopesha mpaka milioni 50, na pengine kulingana na hitaji la mwanachama na availability ya cash flow na project yenyewe tunaweza tukaenda hata zaidi ya milioni 50. Lakini approval yake hii kidogo ni tunafuata, inakuwa ipo more professional, more cumbersome a bit. Lakini hii ya kawaida ya kupita tu kwenye mshahara na nini na nini, milioni 50 maximum. Lakini sisi tunajinasibu pia kwamba hiki kiwanja cha Njelengwa hakikuibuka tu overnight. Sisi ni wazoefu pia katika kuuza viwanja kwa wanachama, na tunawakopesha wanachama viwanja kwa bei nafuu. Tumefanya hivyo hapa Dodoma. Najivunia sana nikipita maeneo, ni nyuma tu ya eneo hili ambalo tupo, eneo linaloitwa Ngaloni. Ngaloni sisi ndio waasisi wa ule mji. Ukipita lile eneo la shule ya mfano, eneo muasisi wa hilo eneo ni Hazina SACCOS, na wakazi wa hilo eneo ni wakazi wa Hazina SACCOS, na wamekuja wengine wote. Hata shule ya mfano imekuja baada ya Hazina SACCOS kwamba ipo kule. Lakini ng'ambo ya pili tuna eneo la Iyumbu. Iyumbu pale tuko sisi pia na kampuni moja maarufu hapa mjini, kampuni ya Veni. Ukiangalia wote hao sisi ndio tumekuwa chachu. Kwa maendeleo yote ya kipande hicho tunajivunia kama Hazina SACCOS. Kwa mwanachama wetu akifika anakaa kwenye eneo ambalo limepimwa, halina shida. Unajua watu wanaopigwa hapa mjini viwanja kuuziwa mara tatu tatu, mara ngapi ngapi. Sisi mtu akipata kiwanja kwetu anachosubiri ni hati. Ugomvi ambao mwanachama atasema tu bwana, hati yangu nimechelewa kuipata, lakini mwisho wa siku ataipata na kiwanja chake kipo. Nipende tu kuwashukuru wanachama wote wa Hazina SACCOS, kwa sababu mambo yote haya tunayoyaongelea ni kwa sababu ya wanachama wa Hazina SACCOS kuiamini Hazina SACCOS kwamba ni suluhisho la mtaji na suluhisho la changamoto za maisha yao. Kwa wito wangu kwao ni kwamba Hazina SACCOS ni chama imara na ni chama ambacho kipo kwa ajili ya changamoto zao. Ili tuendelee kuwa imara, ili tuendelee kupunguza gharama za uendeshaji wa chama ikiwa ni pamoja na gharama za mikopo, basi waendelee kuongeza akiba, kwa sababu nguvu ya ushirika wa akiba na mikopo ipo kwenye akiba. Na sisi kama nilivyosema kwamba tunabebana, kuna mtu mwenye shilingi 30,000 na mtu mwenye shilingi milioni 1. Hawa watu wanabebana. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana uwezo ajitahidi kuweka akiba kwa kadiri inavyowezekana. Neno la msisitizo kwa wanachama wangu ni kwamba Hazina SACCOS inapokea akiba zaidi ya ile michango ya kila mwezi. Unaweza ukaweka akiba kutoka kwenye vyanzo vyako vingine. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwamba wanachama wa Hazina SACCOS, endeleeni kuchangia chama chenu, chama kiendelee kuimarika na sisi tuendelee kuboreka na kunufaika na uimara wa chama chetu. Lakini pili, nipende tu kushukuru pia Serikali hasa Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambao ndio wasimamizi wetu, tunaona maendeleo na maboresho ambayo yanajitokeza kila wakati, usimamizi. Na kwa mfano tunajivunia sasa hivi tunapata taarifa za kitaifa ambazo hazijawahi kutokea huko tulikotokea. Sasa hivi kama sekta ndani ya nchi, ukitamka kwamba SACCOS, mnaweza mkatamka numbers ambazo zinatokana na taarifa ambazo zinatolewa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini pia hata guidance mbalimbali ambazo zinatolewa na ofisi ya mrajisi. Lakini nisipolisema hili pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila unasema. Nipende kipekee kabisa kumshukuru Katibu Mkuu Wizara ya Fedha ambaye ndiye mlezi wa chama hiki. Chama hiki kinaonekana jinsi kilivyo kutokana na sapoti mbalimbali ambazo tumekuwa tukizipata kutoka Wizara ya Fedha. Sapoti za kimawazo, sapoti za hata miundombinu. Kwa kweli hatujawahi kukwama. Tumekuwa tukijisikia vizuri na hata mawazo, vitu vingi sana tunaonekana tuko hivyo kwa sababu tunawatumia tu watu wa umo humo ndani. Na Wizara ya Fedha, kama tumesema Wizara ya Fedha, hawa ni wataalamu wa mambo ya fedha. Sehemu ambazo mwingine anasafiri kwenda kutafuta consultants, sisi unakunywa chai hapo, unauliza mtu majibu, unaendelea kuimplement. Leo hii una shida fulani, unaenda kumuona kiongozi, ni swala tu la kupanda ngazi, unaenda kuonana naye. Hatujawahi kupata mikwamo kwa kweli. Tunashukuru mara ngapi, na tunaomba aendelee kufanya hivyo, na chama hiki naamini kwamba kadri tunavyoimarika ni fahari yake pia na ni fahari ya nchi kwa ujumla. Nipende tukualika wale ambao hawajajiunga na Hazina SACCOS. Hazina SACCOS ndio suluhisho la changamoto za mtumishi wa umma wa nchi hii. Karibuni Hazina SACCOS.
Nimehamia katika jiji la Dodoma, halmashauri jiji la Dodoma mwaka 2017 kufuatia kufutwa kwa iliyokuwa mamlaka ya makao makuu ya uendelezaji wa makao ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA. Na kule CDA niliingia Aprili 2009. Niliingia kama mdhibiti wa miradi. Kwa hiyo nilikuwa msimamizi wa miradi yote ya uendelezaji wa makao makuu ilikuwa inafanyika chini ya iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA. Kwa hiyo wakati nafanya kazi CDA, nilipata kuifahamu vizuri master plan ya Dodoma ambayo ilianza mwaka 76. Katika master plan ile yapo maeneo ambayo yalipangwa kwa matumizi mbalimbali, likiwepo hili. Yapo maeneo ambayo yalitengwa kwa matumizi ya haraka ya wakati ule, na yapo yaliyokuwa yamehifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya siku zijazo. Kati ya yale ambayo yalikuwa yamepangwa yakahifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya siku zijazo ni eneo hili la Njedengwa. Kwa ujumla, maeneo yaliyopangwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya matumizi ya siku zijazo yalikuwa yanafikia hekta 20,000 hivi kuzunguka eneo lote la mji, na yaliitwa Green Belt. Na kila mji ulivyopanuka, maeneo haya yalikuwa yanachukuliwa kidogo kidogo kuingizwa katika uendelezaji kwa wakati husika. Sasa eneo hili lilichukuliwa mwaka 1976 na kuanza kuendelezwa kwenye bajeti ya mwaka 77 78 likahifadhiwa. Kwa hiyo hili kuanzia mwaka huo halikuwa na matumizi mengine zaidi ya hifadhi, lakini hifadhi ambayo baadaye sehemu yake ingetumika kwa ajili ya uendelezaji mwingine pale ambako mahitaji yake yangekuwa yamefikiwa. Kwa hiyo hapa tulipo sasa hivi tuko katikati ya eneo la uwekezaji la Njedengwa. Eneo hili linaitwa Njedengwa kufuatia majina ya asili ambayo tuliyakuta sisi baada ya kufika hapa. Njedengwa ni wale nyani wadogo wale tumbili. Kwa wakazi wa Dodoma, Na watu waliowahi kukaa Dodoma kwa muda mrefu, maeneo ya bondeni yale ya kisasa kule chini yalikuwa ndio maeneo ya mashambani, na kama nilivyosema, hili lilikuwa limeshahifadhiwa, ni eneo la msitu. Kwa hiyo nyani hawa walikuwa wanaondoka hapa, wanaenda kwenda kuharibu mazao ya watu kule bondeni, halafu wanarejea hapa kama sehemu yao ya makazi. Kwa hiyo wenyeji wakaita eneo hili Njedengwa, na sisi kwa kuheshimu historia hiyo tulivyolipa matumizi mapya kulipanga, tukaendelea na jina lake la asili. Moja, kwa ajili ya kutunza kumbukumbu na historia, lakini la pili pia kuenzi tamaduni zetu. Kwa hiyo lugha yetu ya Kigogo ni moja kati ya lugha ambazo tunazo Tanzania. Kwa hiyo tumeienzi pia kwa kutumia majina ambayo yalikuwa hapa. Sasa eneo hili lilipangwa kubadilishwa kutoka kwenye msitu kuja kwenye eneo la uwekezaji miaka ya mwisho ya 2000, kwenye 2008, 2007, 2008. Na hii ilikuja baada ya ujio wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ilionekana baada ya Chuo Kikuu cha Dodoma kujengwa hapo na majengo yake yale mazuri, maeneo yaliyo jirani na chuo kikuu kile yasije yakaachwa bila kupangwa. Kwa hiyo tukatengeneza squatters eneo lile, tukatengeneza changanyikeni katika eneo lile. Lakini kwa maneno maarufu ambayo mimi niliyakuta, ilifikiriwa pia kwamba mpango unaowekwa hapa uwe ni mpango ambao uendelezaji wake ni superior sana, ni wa kiwango cha juu, na ilifikiriwa kwamba hapa iwe ndio Hong Kong kimuonekano, iwe ndio Hong Kong ya Tanzania. Kwa hiyo eneo hili takriban ekari 2000 zikachukuliwa, zikapangwa upya, zikawekewa miundombinu ya barabara, maji na umeme kwa ajili ya kurahisisha uwekezaji. Katika mpango wa uendelezaji wa eneo hili, viwanja vilivyokuwa vimepimwa hapa ni viwanja vikubwa, vilikuwa vinaanzia kama eka 1.5 hivi ndio kilikuwa kidogo, na kikubwa kabisa kilikuwa zaidi ya eka 20, vipo ambavyo vifikia eka 26. Hiki tulimo kina square mita za mraba 91,200 sawa na ekari 22 kama na robo tatu hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mpango ule ulikuwa umelenga kujenga mji wa namna gani. Kwa hiyo hii Njedengwa Investment Area yenyewe ilipangwa inajitosheleza kuwa ni moja kati ya satellite towns za mji huu. Na baada ya mimi wakati naingia CDA nilikuta hii concept ipo, lakini nilishiriki katika kuiboresha, kuifanyia mapitio na kutafuta fedha kwa ajili ya uendelezaji wa eneo hili. Hiyo hapa tulipo, kama nilivyosema, ni eneo linalomilikiwa sasa na Hazina SACCOS. Hiki ni kiwanja namba 7 Kitalu F ambacho kama nilivyosema kina ukubwa wa ekari 22 kama na robo tatu hivi, na wamekinunua mahususi kwa ajili ya uendelezaji wa hoteli. Wanafikiria kujenga hoteli kubwa ya kisasa katika kiwanja hiki. Na eneo hili la Njedengwa kwa ujumla wake limeunganishwa vizuri na mji wa sasa wa Dodoma. Tuna vivuko takriban 5 kupitia kukatisha reli ya kati ambavyo ni barabara zote zinatufikisha katikati ya mji. Lakini pia tuna njia nyingine ya kupita pembezoni mwa Chuo Kikuu cha Dodoma, tukazunguka eneo lile la NCC ilipo miradi ya benki yetu, benki kuu yetu, hazina, bima ya afya na wawekezaji wengine, ikiwemo lile jengo refu kabisa la PSSF la Kambarage. Eneo hili liko takriban kilomita 7 kutoka katikati ya mji, likiwa limeunganishwa kupitia hizo njia tofauti ambazo nimezitaja. Sasa Hazina SACCOS, kwanza ni washukuru sana, ni miongoni mwa taasisi za mwanzo sana ambazo zilipokea, ziliitikia zile jitihada za Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu za kutenga, kupima na kuendeleza miundombinu katika eneo hili. Kwa hiyo nao wakaja wakatoa kiwanja hiki, kiwanja namba 7 Kitalu F. Na tangu walivyotoa eneo hili, kwanza walikuta Kuna wenzao ambao walikuwa wametangulia kidogo, wakiwepo Road Fund Board ambao mtaona majengo yao yako hapa na yanafanya kazi. Ndio jengo la kwanza kabisa kujengwa Njedengwa na kuanza kufanya kazi. Lakini kuna taasisi zingine kubwa kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo na yenyewe imekamilisha ujenzi wa ofisi zake, inafanya kazi hapa. Lakini kuna taasisi zingine kama Chuo cha Usimamizi wa Fedha kile cha Dar es Salaam, wana eneo hapa. Lakini ipo ile mamlaka yetu ya usimamizi wa mazingira NEMC wana kiwanja hapa. Wapo TBS wana kiwanja hapa. Ipo ile mamlaka ya udhibiti wa shughuli za bima nchini TIRA ina kiwanja hapa. Ipo mamlaka ya madawa ya kupambana, mamlaka ya kupambana na madawa ya kulevya ina kiwanja hapa. Ipo bodi ya kahawa ina kiwanja hapa. Alafu ipo ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ina kiwanja hapa. Ipo iliyokuwa TFDA nyakati zile ina kiwanja hapa, na baadhi ya taasisi zingine ambazo zimekuja baadaye ikiwemo hii inayojenga nyuma yetu tu hapa ambayo ni ile bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa vijana wetu. Kwa hiyo eneo hili hasa limetwaliwa zaidi na taasisi, lakini kimpango lina zone kwa ajili ya makazi, kuna zone kwa ajili ya taasisi, viwanja zaidi ya 33 vya taasisi, lakini pia kuna viwanja kwa ajili ya shughuli za biashara ikiwepo mahoteli, shopping malls na vinginevyo kikiwemo hiki. Kwa hiyo hili ni moja kati ya eneo ambalo kwa kweli litakapokamilika uendelezaji wake litaboresha sana muonekano wa jiji la Dodoma, lakini litaipa hadhi sana makao yetu makuu ya nchi kwa muonekano. Kama nilivyoeleza awali, hili ni eneo letu la uwekezaji. Ndio eneo la kwanza katika historia ya mamlaka ya uendelezaji makao makuu, ya ustawishaji makao makuu, kuliendeleza kwa kiwango hiki kwamba barabara inamtangulia mwekezaji, maji yanamtangulia mwekezaji, umeme unamtangulia mwekezaji, ili kujenga mazingira rafiki ambayo yanamwezesha mwekezaji kufanya uwekezaji wake. Fikiri kama ndani ya kilomita 7 hizi mwekezaji angetakiwa kujijengea barabara ili afike kwenye eneo analotaka kuwekeza, unakuta mtaji umeishia huko. Lakini tulikata hiyo yote tukaamua ibebwe na serikali kwa maana ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu, ili mwekezaji akija anaanzia kwenye uendelezaji ule wa moja kwa moja wa mradi wake. Kwa hiyo hili eneo ni eneo ambalo lina huduma zote. Kwa hiyo huduma hizi ndio kivutio kikuu cha eneo hili. Lakini landscape, hali yake ya mwinuko, liko juu, haliwezi kupambana na mafuriko wala majanga ya mafuriko hata mara moja. Lakini kuwa juu pia kunalipa sifa ya kuonekana kutoka pande zote zaidi ya robo tatu ya eneo lote la mji wa Dodoma. Lakini pia linampa fursa mwekezaji kuona mji wa Dodoma wote, hasa nyakati za usiku. Wapo watu wengine akiwa amelala akaangalia anaona taa kule bondeni kama nyota hivi. Nayo inajenga starehe fulani kwa mtu ambaye amekuja kupumzika katika eneo hili la uwekezaji. Sasa zaidi ya hotel, nini viko hapa? Kama ambavyo mmeshaona, nimeshataja baadhi ya taasisi ambazo zinatoa huduma za serikali. Kwa hiyo kuna viwanja ambavyo vilitolewa kwa ajili ya uendelezaji wa shughuli za kitaasisi kwa maana ya huduma. Lakini vipo viwanja ambavyo tumetoa kwa ajili ya uendelezaji majengo ya makazi ya watu wengi. Tumewapa Watumishi Housing viwanja hapa, wana takriban viwanja 6 hivi eneo hili. Lakini wapo pia National Housing. Wote taasisi hizi mbili zenyewe zimejikita kwenye kujenga majumba kwa ajili ya huduma za makazi. Lakini wapo watu binafsi pia mmoja mmoja ambao nao kwa ukubwa na udogo wao wana miradi tofauti inayobadilika kutoka kwenye uwekezaji wa mahoteli, nyumba za makazi, Wengine wachache wamechukua viwanja ambavyo ni vidogo kidogo kwa ajili ya makazi yao binafsi, lakini walio wengi ni wale ambao watajenga nyumba kwa ajili ya uwekezaji. Hata akikaa hapo, lakini pia anatoa makazi kwa wenzake wengine labda watano, sita ama hata zaidi. Kwa kuzingatia nafasi yangu kwa iliyokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu ambayo mpaka namaliza mamlaka ile inafutwa, mimi nilikuwa ni meneja wa uwekezaji, kitengo cha uwekezaji Hazina SACCOS, na pia nilikuwa kati ya majukumu niliyotekeleza katika mradi huu wa Njedengwa ilikuwa ni kutafuta fedha, lakini pia kusimamia uuzwaji wa viwanja vya eneo hili, ambapo kimojawapo ni hiki tulichokitoa kwa Hazina SACCOS. Hazina SACCOS waliunda timu yao ya uwekezaji ya kuanza kutengeneza mpango wa kuendeleza hapa, kuanza kufikiria fedha zitapatikana wapi, na mie nikiwa miongoni mwao. Wenzangu wengine wote walikuwa wanatoka kwenye taasisi hiyo ya Hazina SACCOS peke yake pamoja na wanachama wake wengine. Tulikusanya information, taarifa nyingi wakati wa kufanya kazi ile, na taarifa hizi zipo zinapatikana Hazina SACCOS na zingine naweza kuwa nazo hata mimi kwa sababu ya shughuli zangu. Kwa hiyo mwekezaji mwingine yote mwenye kiwanja katika eneo hili au mwenye kutafuta kiwanja katika eneo hili na taarifa juu ya uwekezaji katika eneo hili anaweza kupata taarifa hizo katika maeneo mawili. Moja, Hazina SACCOS, lakini pia halmashauri ya jiji kama custodian wa kupanga na kusimamia uendelezaji wa makao makuu. Naam, kwa uwekezaji ambao unaendelea, umepangwa na umeshaanza kama mnavyoona, tutakapokamilisha ujenzi wa eneo hili Njedengwa Investment Area, ekari zote 2000 hizi zitatupa mji mpya kabisa wa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo kama ambavyo mmeona uendelezaji hapa unaenda kwa kasi na majengo ambayo yamekamilika ni ya kiwango cha juu, cha ubora wa juu sana. Angalieni majengo ambayo yamejengwa na Bodi ya Kahawa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Road Fund Board. Sasa yajae hapa unapata picha tutapata nini. Lakini pia yale maono makubwa ya watangulizi wetu ya kwamba wanataka Hong Kong ya Tanzania ionekane Dodoma na ionekane Njedengwa itakuwa imekamilika. Na kuanzia hapo sasa msemo ule, ile misemo maarufu tulionayo leo kwamba Dodoma ya sasa si ya zamani utakuwa umejidhihirisha. Lakini pia msemo ule ambao mkuu wetu wa mkoa anaupenda sana kwamba Dodoma ni fahari ya Watanzania utakuwa pia na wenyewe umejiimarisha zaidi. Lakini zaidi ya hapo tunaweza kuongeza sasa kwamba Njedengwa sasa itakuwa ndiyo fahari ya Dodoma na ndiyo fahari ya makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo cha Mbuyu wa Chamwino, ambapo umeweza kuangalia aina mbalimbali ya maendelezo katika jiji la Dodoma, hususan ambayo yamechangiwa na Hazina SACCOS, kwa maana ya kwamba Hazina SACCOS ilinunua maeneo ambayo yalikuwa yamepimwa kwa ajili ya kuuza viwanja kwa wanachama wake. Kwa hakika mtazamaji, kama hujajiunga katika sekta ya ushirika, hususan ushirika wa akiba na mikopo maarufu kama SACCOS, basi kipindi hiki kitumike kukuhamasisha kwamba tafuta SACCOS katika eneo lako la kazi, SACCOS katika mtaa wako uweze kujiunga. Hapa Dodoma, wanachama wa Hazina SACCOS katika eneo la SGR ambalo unaliona hapo walikopeshwa hivi viwanja na Hazina SACCOS, wakaanza kukatwa kidogo kidogo. Leo tunapozungumza wamejenga maeneo mengine, unaweza ukaona kama vile ni mapori, lakini ni viwanja vya watu. Mtazamaji, nasema asante kwa kutazama kipindi cha Mbuyu wa Chamwino. Asante kwa kubakia katika TBC1, ukweli na uhakika. Mtangazaji wako Lugenzi Kabare nasema asante na bye bye kwa sasa.